We have held meetings, workshops, and seminars, but it seems the norming of teams remains an elusive one for some of us. As a government that is almost halfway through its term, we do not have the luxury of time or patience to keep our people waiting for service delivery. We have worked very well, but I'm persuaded that we can do much better. As the team leader, I carry the vision, but I cannot deliver the vision alone. I need a team that not only understands but also shares my vision and is willing to go the full hog to realize the same. It is in this regard that I found it necessary to make changes to my cabinet. In doing so, I have taken cognizance of regional and gender balance and examined the competencies of those around me. My fidelity to the law remains, and I want to assure you that this is aimed at improving service delivery. But before I even make the changes, I want to say this, that this is the last time I'll be making a cabinet reshuffle. I cannot waste time. We have no time to keep massaging people's egos, because we must have people who are prepared to deliver for the people of Bungoma, and that I will not expect anything less. And from today onwards, if people don't deliver, I'll not have an opportunity. We have very many people that can work in this county. We have many people who voted for us. We have many people who can deliver services. So we are not going just to keep going around and making, I mean, changes when people are supposed to be working. So I therefore wish to announce the following changes to my cabinet. One, Engineer Agnes Wachie is now our new CCM for education. She moves from public service. Dr. Monica Feather is now our new CECM in charge of trade. Benedict Emachar is now the new CECM for gender from education. Dr. Wamamili Wanyonyi is now the new CECM for public service. I have also made the following changes in the positions of chief officers. One, Beatrice Nakhumicha is now our new chief officer for youth and sports, and Timothy Wanjala is our new chief officer for cooperative development. Also in the Ministry of Education, I have made the following changes, that Mr. Eric Chongwonyi Ratmoi, who is the Chief Education Officer 1, will be now in charge of ECDE in an acting capacity, and Mr. Matthew Wanyonyi Ochembo, who is the Youth Polytechnic Instructor 1, will now be in charge of vocational training centers in the whole county until further notice. Those who have been in those positions have been redeployed to the county secretary, who will give further directions on where they are going to work. Haya mabadiliko, nikifanya mabadiliko sio tu kwa kufanya mabadiliko kwa kupenda, lakini kujaribu kuona mimi ni kama mwenye kama captain wa team. Kwa hivyo nikiona kwamba huyu mchezaji anaregea, tunaanza kufungwa mabao, nambadilisha kuweka kwenye nafasi fulani ili tuweze kuona kama anaweza kucheza kwa hiyo nafasi, na kama hachezi itabidi, vile nimesema, hii ndio mara yangu ya mwisho kufanya mabadiliko katika baraza la mawaziri, kwa sababu kuna watu ambao kwa ukweli wameshindwa kufanya kazi na wenzao, na siwezi kukua kila siku tunakutana hapa nawaita kufanya mabadiliko. Kwa hivyo kama kuna watu ambao hawatacheza vile tunataka, kwa sababu tunataka kufaulu sisi wote, hawatacheza kama vile nataka, itabidi tuwaweke kwenye bench, na nikiweka kwenye bench manake ni kwamba itakuwa sasa mimi na wewe tumemalizana, kwa sababu nimekupa nafasi ya kuweza kunisaidia, lakini haunisaidii. Badala yake umekuwa unachangia sisi kurudi nyuma badala ya kwenda mbele. Kwa hivyo ninatarajia kwamba mabadiliko haya yataleta manufaa katika utawala wangu wa tangia mwaka 2022 kwenda mpaka 2027, Mungu akipenda. Kwanza kwa yule waziri ambaye tulikuwa nimemsimamisha kazi, kumbuka kwamba niliunda tume ya kuweza kuchunguza yale madai ambayo yalikuwa yamewekwa kwake. Nimepitia report ile ambayo nimepata na nikapata kwamba kuna recommendations ambayo wamesema Niweze kutekeleza, lakini kwa wingi unapata kwamba lawama nyingi zilikuwa ni vitu ambazo zilikuwa watu wamezungumza, ile naweza kusema rumors ambayo huwezi kumweka chini ama punish kwa sababu ya zile ambazo zilikuwa zimezungumzwa. Kwa hivyo ni vizuri, kwa sababu sikutaka kuchukua hatua kabla sijamsikiza na kabla sijasikiza wale ambao walikuwa wanalalamika. Kwa hivyo nimempa nafasi tena tuone kama anaweza kufanya ile kazi ambayo sasa nimempatia katika kitengo tofauti. Kwa masuala ya afya, ni kweli kwamba kumekuwa na changamoto kutoka kwa NHIF kwenda kwa SHA. Hata jana tulikuwa nimepata malalamishi kwamba katika hospitali kuna wale ambao wanauliza watu waweze kulipa pesa bila cash aweze kuwahudumia. Jambo hilo tunalishughulikia kwa sababu sio hapa peke yake, walikuwa kuna mtu ambaye alikuwa amelalamika mpaka kufika kule Nairobi. Kwa hivyo tunataka kuuliza watu wajisajili katika SHA ama ule mfumo mpya ambao umekuja ili waweze kuhudumiwa. Kwa na wiki ijayo nitakuwa nimeenda kwenye hospitali kuweza kurekebisha masuala fulani ambayo kusema ukweli yamekuwa na changamoto sana. Unajua wakati tuko na something new, kitu mpya, kuna changamoto ambayo sio Bungoma peke yake, lakini katika nchi mzima. Lakini nina hakika kwamba tutayarekebisha na mambo yatakuja kuwa sambamba vile tunataka ielekee, kwa sababu lazima tufaulu kwa mtindo mpya ambao umekuja. Mgao ikichelewa sio kwa wizara fulani. Kwa nini wengine wanafanya kufaulu na wengine hawafanyi? Kwa hivyo mgao kuchelewa ni ile ambayo imetoka kutoka kwa national government, ile tunaita shareable revenue. Tumekuwa na changamoto sana, ndio unaona hata mshahara imechelewa, lakini nashukuru kwamba kuanzia jana nafikiria wameanza kulipa. Lakini kuchelewa kwa hela kuja kwenye kaunti inaathiri wizara zote. Kwa hivyo haiwezi kuwa watu wengine wanafanya wanafaulu na wengine hawafanyi kwa sababu kumechelewa ile pesa kuja kwenye kaunti. Kwa hivyo hiyo haiwezi kuwa sababu kubwa ya watu fulani kutofanya kazi. Na nataka niwaulize kwamba vile nimesema, sisi wote tuna nafasi ya kufanya kazi. Mimi deputy governor ako hapa, county secretary ako hapa, chief of staff ako hapa. Sisi wote tumetembea kuuliza kura kwa wananchi, na kuna yale ambayo niliahidi kwamba ni lazima nifanye. Na wewe kama nimekupa nafasi kama chief officer ama CEC, ni wajibu wako kuona kwamba mnaangalia vision kubwa ya kuchangia katika kaunti, sio kwenda malumbano na mambo kama hayo. Hayo sitakubali katika serikali yangu.